Sayyidina Muhammadin salatan
tukhrijuna biha min dhulumati
wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama
innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub.
Rabbi shrah li
sadri wa yassir li amri
wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Malladhi da'a ilayhi sufiyatu, ndio Malladhi da'a ilayhi sufiyatu, ni kipi ambacho masufi wanakilingania? Ni kipi ambacho masufi wanakilingania? Yani watu wa sufia dawa yao inalingana nini? Umeelewa? Malladhi daa ilaihi sufiyatu, ni kipi ambacho watu wa tasawuf wanakilingania? Sawa. Inna sadata sufia, hakika mabwana wa kisufi, kullahum, wote, da'au ila alilmi awwala, wamelingania kwenye elimu kwanza, wa ila alamali thaniyan, na kwenye amali pili. Yaarifu dhalika, analijua hilo, man yattali'u, mwenye kutwalii twalii, ala kutubihim, vitabu vyao. Inna sadata sufiyata kullahum, hakika mabwana wa kisufi wote, da'au ila alilmi awalan, wameilingania elimu mwanzo, wa ila alamali thaniyan, na matendo pili. Na matendo
pili.
Yaarifu dhalika, analijua hilo, man, mtu ambaye, yattaliu ala kutubihim, anatalii vitabu vyao. Yani hawa watu wa sufia, masufia, wanalingania nini katika dawa zao? Dawa yao inalingania kwa mpango kabisa. Kwanza inawataka watu wasome, na wakishasoma watumie, kama tulivyosema kule katika ile misingi alilmu amalu wal mauhiba, hivyo hivyo.
wal
Kwa hiyo kwanza mashehe wa kisufi wanawataka watu wasome na wafanye. Mmenielewa?
Naam.
Mmenifahamu vizuri? Nyie mnaojifanya masufi, kwanza kusoma na kutumia alilmu wal amal. Mfahamu da Naila? Kwanza kusoma, watu wasome sana. Kwa hiyo mashehe wa kisufi, mashehe wa kitwarika wote kelele zao watu kufanyaje?
Kusoma, kutumia.
kisha Kutumia. Ndio inna sadata sufiyata kullahum, hakika mabwana wa kisufi wote, da'au ila alilmi awalan, wamelingania elimu kwanza, wa ila alamali thaniyan, na matendo pili. Sawa? Yaarifu dhalika, analijua hilo, man yattaliu ala kutubihim, mwenye kusoma na kutalii vitabu vyao. Jamani, Huseni yule pale, Huseni yule jamaa. Jamani Huseni, toeni sadaka ya ilmu. Huseni yule mpe, mpe hiyo buku. Sawa jamani? Haya bwana, ya dambiadi. Haya. Mnaweza mkajikuta mko peponi kwa hiyo buku buku ya Huseni. Na kupeni nyie, mimi naweza kumwekea yule nikampa mwaka mzima. Sawa? Wewe Mungu nafikiri anafanya ujinga. Yule endi popote, najua hapo kuna watu wanasoma saizi na wajifanya macha Mungu alafu masufi watanipa. Sawa? Asoma maladhi mpaka hapo. Maladhi daa ilaihi sufia, ni kipi walicholingania masufi? Ni kipi
walicholingania masufi? Daa ilaihi sufia, ni kipi walicho masufi? Inna sadata sufiyata kullahum, Hakika wote dau ila alilmi, wanalingania elimu mwanzo, wal amali thania, matendo pili. Yaarifu dhalika man, analijua hilo, man yattaliu ala kutubihim, mwenye kutwali
Mmeelewana vizuri eh? Anasema faha huwa al-Imamu al-Ghazali, ni huyo hapa Imam Ghazali. Faha huwa al-Imamu al-Ghazali, huyo hapa Imam Ghazali. Yaqulu, anasema man hasala al-ilma thumma tasawwafa aflaha, mwenye kupata elimu kisha akawa msufi, aflaha, kafaulu. Yani kwanza nini?
Elimu, msufi,
Alafu yani kati ya ile usufi na elimu unatakiwa uanze kupata nini?
elimu, usufi
Kisha ndio Imam Ghazali huyo. Man hasala alilma, mwenye kupata elimu, thumma tasawwafa, kisha akawa sufi, aflaha, amefaulu. Maanake kama kule kuwa usufi ndio matumizi ya nini?
Ya elimu.
Ya elimu. Goret. Lakini waman tasawwafa, na mwenye kuwa msufi, kabla alfiqhi, kabla ya kusoma, khatara binafsihi, amejiangamiza. Nani huyo? Imam Ghazali. Waman tasawwafa, na mwenye kuwa msufi, kabla alfiqhi, kabla ya kusoma, katumia fiqhi tu kwa sababu kule alfiqhu katika usulu alfiqhi, alfiqhu
Aisa
Alfiqhu ilmu
rudi alfiqhu,
ilmu kulli hukmin shar'i ya ijtihadan duna hukmin qat'i.
nipe tofauti ya elimu na fiqhi katika am na khas. Kule
Falfiqhu lafdhun lil umum lam yakhus fiqhi mafhuman bal fiqhu akhas.
Umeona hapo? Ndio kwamba ni elimu ni nini? Pyramid. Kwa hiyo kataja fiqhi hapo, kataja lakini kakusudia elimu yote.
Fiqh
Umeelewa shekhe? Kusoma. Umeelewa? Kwa hiyo waman tasawwafa qabla alfiqhi, na mwenye kusufika na mwenye kusufika sio kusafika. Waman tasawwafa qabla alfiqhi, na mwenye kusufika kabla ya kusoma, khatara binafsihi, ameiangamiza nafsi yake, maki ameihatarisha nafsi yake, ndio khatara. Sheikh Kingi, tuko pamoja? Khatara binafsihi, amejiangamiza au ameihatarisha nafsi yake.
ameiangamiza nafsi
Ni hatari kuwa msufi kabla ya fiqhi, maana utadodomea huko ndio utakwenda huko urudi tena huko. Shebago, umewaona au hujawaona? Wapo ndugu zangu mimi wengi hapa na wanatembea na matasbihi na mafimbo na mabendera, wao ni usufi tu. Jamani, sheria kwanza. Thumma ja'alnaka
ala shari'atin fattabi'ha,
minal amri fattabi'i. Manake ule usufi yawe matumizi ya ulichokisoma. Nendeni mkalinganie hilo mkitoka hapa, hasa kundi lenu hili, sababu ili kundi tulokuwa nalo sisi lishaharibika, tunaogopa hata kuligusa. Lakini kundi lilokuwa sasa hivi, Sheikh Fadhili lishafanya.
imeharibika.
Kuna watu kabisa wanajinasibu na usufi, lakini hiki hawakijui. Kumbe inavyotakiwa, kama tunavyojaa katika yale mambo yetu ambayo tunayoona hayo ndio mausufi Tujae katika mambo kama haya. Leo darasa iko wapi? Na bendera zetu. Tunaenda tunatimka pale pale kwa kusoma hatari. Alafu kutoka pale tunaenda kufanya usufi wetu kumbe la safari. Kama tunavyozijaza zile ziwanda na viwanja vile na misikiti kwa ajili ya mambo yale naona ya kisufi. Leo ziara wapi? Ziara magari. Wewe ukiona magari yanakwenda ziarani, wewe unaweza kuhofu na kuogopa. Vitu vitu tofauti. Mengine ananasa, mengine watu wanachangishana.
Tuchangishane kwenye kusoma kwanza kabla ya kuchangishana kwenda kwenye usufi. Ule tunaona ni usufi. Mzee umeelewa? Umeelewa? Mohamed umeelewa? Mbona uniangalie sasa? Umeelewa? Wewe Khalid bin Kesi na kupata vizuri tu. Sina Darweshi, jamani leo tunatembelea na Darweshi. Kesho ukivaa kanzu vaa na kofia. Ukivaa kanzu bila kofia sawa sawa na wale. Hujawahi kuona kuna watu fulani wanavaa kanzu bila kofia? Wanakuwepo wapi? Watu gani? Kabla ya wale wasalafi wameiga tu. Kuna wenyewe makina nani? Wakina nani? Mapadri. Kwa jina la Baba la ndio walikuja na staili hiyo. Alafu wale masufi wameiga kule. Lakini walianzisha wenyewe wanapiga kanzu wale, lakini kanzu zao there is no kofia. Sasa usije hivyo, tutakuwa tumepata mgeni. Shi'arul muslim ghattur ra'si, alama kubwa ya Muislamu kufinika kichwa chake. Funika kichwa chako kwa kofia nzuri tu pap. Tena unaweza kuvaa kofia bila hata ya kanzu, ukavaa nguo zingine. Kofia ndo alama yetu sisi. Tena hizi hizi hapa, piga kofia vizuri, kilemba kizuri. Umefahamu? Tuko tunarudia tena. Imam Ghazali anasema fa huwa al-Imam al-Ghazali, huyu hapa Imam Ghazali, huyu hapa anasemaje? Man hasala al-ilma, mwenye kupata elimu, thumma tasawwafa, kisha akasufika, aflaha, amefaulu. Wa man tasawwafa, na mwenye kusufika, kabla alfiqhi, kabla ya kusoma, khatara binafsihi, ameitia hatarini nafsi yake, maki amejiangamiza. Sawa eh? Aya, sema inna sadata
Inna sadata sufiyata kullahum, hakika mabwana wa kisufi wote, daau ila alilmi awalan, wamelingania elimu kwanza, wa ila alamali thania, na matendo. Yaarifu dhalika, analijua hilo, man yattaliu ala kutubihim, mwenye kutwalii vitabu vyao. Faha huwa al-Imamu al-Ghazali, huyu hapa Imam Ghazali, yaqul, anasema, man hasala al-ilma, mwenye kupata elimu, thumma tasawafa, kisha akasufika, aflaha, amefaulu. Wa man tasawafa qabla, na mwenye kusufika, qabla alfiqhi, kabla ya kusoma, khatara binafsihi, amejiangamiza.
Sawa. Fahadha kalamu qutubin min aqtabi tasawufi, haya ni maneno ya walii mkubwa miongoni mwa walii wakubwa wa tasawuf. Sawa eh? Fahadha kalamu qutubin min aqtabi tasawufi, basi haya ni maneno ya walii mkubwa miongoni mwa walii wakubwa wa tasawuf. Wa huwa hujjatul islami, naye ndiyo hoja ya Uislamu. Nani? Abu Hamidi Al-Ghazali, ndo kunia yake eh? Wa madululu kalamihi, wa madululu kalamihi, na makusudio ya maneno yake, hadha, haya, wadhihun, ya wazi. Wa madululu kalamihi hadha wadhihun, wa madululu kalamihi, na makusudio au malengo, madulishwa wenyewe sababu yale maneno yanakuwa ni dal, kinachofahamiwa ni madulul. Sawa eh? Kwa hiyo tunafasiri malengo, majulishwa, maelekezo. Sawa? Mnataka nini hapo tuseme? Malengo eh? Wa madululu kalamihi hadha, na malengo ya maneno yake haya, wadhihun, ya wazi, yani yako wazi wazi tu eh? Asema fahadha kalamu qutubi min aqtabi tasawufi.
Min aqtabi tasawufi.
Basi haya maneno ya walii mkubwa katika mawalii wakubwa wa tasawufi.
Basi haya
Basi haya ni maneno ya walii mkubwa katika
mawalii wakubwa wa tasawuf. Yaani mtu akiwa kutubi usiseme walii tu, sema walii mkubwa.
Ndio.
Kutubi ni walii mkubwa katika vyeo vya tasawuf.
mkubwa
Juu huko tena kunapata walii mkubwa. Fahadha kalamu kutubin.
Fahadha kalamu kutubi min kitabi tasawufi. Basi haya ni maneno ya walii mkubwa katika mawalii wakubwa wa tasawufi. Wa huwa hujjatul islami, naye ni hoja ya Uislamu. Abu Hamid al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali. Wa madlulu kalamihi hadha, na malengo ya maneno yake haya ya wazi.
Wa yaqulu ahadu ulamai tasawufi aidha, na anasema mmoja wanachuoni wa tasawufi vile vile, wa huwa Sayyidi Ali al-Khawwas, naye ni bwana wangu Ali al-Khawwas. Anasemaje? La yakunu ar-rajulu ma'dudan indana, hawi mtu ni mwenye kuhesabiwa mbele zetu, min ahli tariki, katika watu wa tariqa, ai tariqa tasawufi. Umeelewa? Anakusudia tariki ya tasawuf. Hatta yakuna aliman bishariati almutahhara, mpaka awe mjuzi wa elimu, mpaka awe mjuzi wa sheria tahara. La yakunu ar-rajulu ma'dudan indana, hawi mtu ni mwenye kuhesabiwa mbele zetu, min ahli tariqi, katika watu wa tariqa, tariqi tasawufi au tariqa pia unaweza kusema tariqa ya tasawufi. Hatta yakuna aliman, mpaka awe ni mjuzi, bishariati almutahhara, wa sheria takatifu. Sema la yakunu. Wa yaqulu ahadu ulamai tasawufi, na anasema
Wayaqulu ahadu ulamai tasawufi, anasema mmoja wa wanazuoni wa tasawufi vile vile,
wa huwa sayyidi ala
naye ni bwanangu,
naye ni bwana wangu Ali al-Khawas. La yakunu rajulu ma'dudan indana,
awe mtu mwenye kuhesabiwa
min ahli tariqi, katika watu wa tariqa,
tariqi tasawufi,
tariqa ya tasawufi, hatta yakuna aliman bishariati
mutahhara, mpaka
awe ni mjuzi wa sheria iliyokuwa
mujmaliha wa mufassal, ndio mujmaliha wa mufassaliha, nasikhiha wa mansukhiha, khasiha wa amiha. Umeelewa? Wa min kulli wa man jahila hukman wahidan saqata min darajati rijali. Hapo anataja vitu katika fani ya usulul fiqh, hatutovifasiri. Utasema hivyo hivyo, mujmaliha, mujmali wake, wa mufassaliha, na mufassali wake, nasikhiha, nasikhi yake, mansukhiha, na mansukhi yake, khasiha, na khasi yake, wa amiha, na ami yake. Sawa? Yani hivi ni vipengele vipo katika fani ya usulul fiqh. Kuna kitu kinaitwa mujmal, sawa, na kuna kitu kinaitwa mufassal, na kuna somo linaitwa nasikh, na kinyume chake na kuna somo linaitwa na kinyume chake Hivi ni vitu vilivyokalia na kinyume nyume kule.
mansukh, khas, am.
Mufassal ni kinyume cha mujmal, nasikh ni kinyume cha mansukh, khas ni kinyume cha am. Sawa? Hebu nisomee kidogo hizo beti bwana mmoja. Mtu mmoja, si mmesoma usulul fiqh?
Katika upande wa mujmali hapo.
Haya.
Ma kana muhtajan ila bayani wa mujmalun wa dhabitul bayani ikhrajuhu min halati al-ishkali ila tajalli wa ittidahi al-hali.
Saidi sikusikia.
Wa huwa wahidul aqra'i fil haidhi wa tuhri minan nisa'i. An-nasu urfan kullu lafdhin.
Hiyo tayari nyuma. Nataka am.
Am wa hadduhu lafdhun ya'ummu akthara min wahidin min ghairi ma hasrin yura min qawlihim amamtuhum lima ma'i wa tanhasir alfadhuhu fi arba'i al-jam'u wal fardu mu'arrafani billami kal kafiri wal insani.
bil Nataka khas, nataka nasikh na mansukh.
An-nasakhu naqlun aw izalatun kama hakauhu an ahli lisani fihima.
Mnawafundisha wenzenu au mmebaki nazo tu? Nani jamani anasomeshwa na Hamza usulul fiqh? Moja katika vitu vibaya kabisa, unasoma kitu alafu umuonei uchungu mwenzio ambaye hakijui. Wewe Amini ndo kakusomesha huyo, na wewe umemsomesha nani? Haramu na alaika. Hivyo hata Hussein amsomeshe huyu jamani. Unazo kichwani? Hebu imba kidogo. Wekeni vitu, wekeni, sikilizeni na nyie wajinga wangu wengine huko. Wajinga? Nisikilizeni vizuri. Wewe Ibrahim hujui chochote katika kitu? Lini umeanza? Yaani mimi nakutaga watu wanachezaga mpira kule. Sikatazi kucheza mpira, lakini cheza mpira baada ya kuwa ushaongeza kitu. Adam, umenielewa vizuri? Umepata fursa wa kwamba pamoja na biashara zako na kazi zako na kuja hapo kuwa na uchungu wa jambo kama hilo. Ustadh, umesoma usul fiqh? Hakuna kitu kigumu shekhe. Hakuna? Nauliza tena, hii inaitwa nini? Hii hapa? Huu hapa? Hii. Sasa unajua makaratasi, simu, vitunguu, elimu hujui. Kingi wewe ni yani akili yako umejaza nzega nini? Wale watu senene, mbu, eh? Allahu akbar. Nasikh na mansukh hujui. Khas na am hujui. Mufassal na mujmal hujui. Shebago, mimi akili yangu inakataa kukataa kukubwa. Umeona ilivyopanga maneno eh? Inakataa kukataa. Sasa washikeni hawa. Na wewe na nyie mwe na huruma na watu. Jamani, hata kwa wiki fundisheni japo beti moja. Hata kama wewe hujafikia ile, hata kama siku yako haijafa medha medha kutafuna nchepeni. Mnaweza kuweka kama klabu. Jamani, leo kila Jumapili asubuhi mapema, au mtajipangia nyenyewe pamoja na ratiba zenu, tunasoma beti mbili tu za Baikuni. Siku nyingine tunasoma beti mbili tu za hii. Siku nyingine, na vitabu viko vingi hapa hapa, viko vingi hapa, vipo vingi kwa ajili yenu nyewe wenyewe. Sawa? Hii faida yake kubwa, wewe unaosoma, unaosomesha, unatwalii, na yule pale ndo anavipata pale siku ile. Mwe mnaambukizana. Sisi tulivyosoma hamkuweza kutuona sisi zetu. Hata lugha yetu sisi ilikuwa ni lugha ya kielimu wakati tuko madrasa kama hivi. Mtu akija jua hao wasomi hao, kwa sababu tunasema maneno kupitia hizi hizi elimu zetu hizi. Mwingine haelewi ile kuonyesha kwamba kile kitu ni chetu cha kila siku. Hebu changamkieni jambo hili ambalo lilowaleta hapa kwangu. Wewe babu, umeelewa? Jina lako leo nishakusahau kwa hasira. Wewe mtu wa mafia. Idirisa utakuwa bwana Idirisa kaacha msikiti na mtaa. Wewe utaacha nini? Na ila umeelewa? Unaweka ushungi tu hapo. Sasa nitakufa mimi, nikishakufa hamna mtu atakwambieni maneno haya. Watu wote watakuacheni. Na leo niwaambie kitu. Kwanza sasa wanajifanya wale, mnaambiwa hivyo. Wamempata yule Walidi. Sasa mtu wenyewe mlompata, ndio neno langu la kila siku. Jamani, kuku yake wajinga wangu, kuku.
Yake machicha. Hapa ndo nishawekwa na Mungu, basi hebu nikamate. Na maneno yangu mimi ndo haya hapa. Kwa bahati kuna Abdallah, changamka bwana. Abdul Hamid, sikuoni uchangamfu wako. Mimi nampenda mtu anaochangamka, walladhina jahadu fina, nampenda mtu anaye changamka.
Changamka.
Na nafasi mnayo. Saidi. Wewe unafikiri utakaa na mimi kila siku? Iko siku utacharuka wewe, una lazima uondoke. Na ukishafika huko sasa, aya, hichi sijui, hichi sijui, hichi sijui, hichi sijui. Na ushaingia katika majukumu sasa, na uwezi tena kupata nafasi. Hamza, nafasi uliyopata sasa hivi ikiondoka hiyo uipati tena, na unaihitaji sasa. Babu na penseli yako umekaa tu, siwaelewi bwana, pua kubwa. Na Fadhili mpaka leo bado mjinga, hujui mufassal mujmal. Haramu alaika, haramu. Na vitu vyepesi sana, ni vyepesi rahisi, wala usigombane navyo. Narudia tena, pangeni time ya kufundisha hizi elimu. Wewe unakuwa muda wako kutwalii, sawa? Na yule kifurufuru simuelewi yule anafanya kazi gani? Mganga? Mtasawufu. Mganga yule. Unajitia shughuli bwana kabla wakati wa shughuli bwana. Shughuli za nini bwana? Sio wenye shughuli tunapanga muda tunasoma na kusomesha. Tasawufu gani hivyo? Tumeelewana? Haya. Haya maneno yameingia baada ya kutaja hapo. Wayaqulu al-allamatu, wapi tuko? Wayaqulu ahadu ulamai tasawuf. Turudi hapo kwanza. Wayaqulu
Anasema mmoja wanachuoni wa tasawuf vile vile, wa huwa Sayyidi Ali al-Khawas, ni bwana wangu Ali al-Khawas.
naye
La yakunu ar-rajulu ma'dudan,
hawi
hawi mtu
min ahli
min ahli tariq, katika
tariqa tasawufi, na kusudia
tasawufi makusudi, hata yakunu alim,
mpaka awe
mpaka awe ni mjuzi wa mufassali na mufassali yake, nasikhiha nasikhi yake, wa mansukhiha na mansukhi yake, khasiha khasi yake, amiha ami yake.
Waman jahila hukman wahidan, na mwenye kujingikiwa na hukumu moja,
Na mwenye kujingikiwa na hukumu moja,
sakata min darajati rijali,
sakatwa min darajati rijali,
amepomoka katika daraja ya watu.
amepomoka katika.
Maana anakusudia watu wa tasawuf. Umeelewa? Yaani kama wewe mtu wa tasawuf hujui hukumu moja tu katika hukumu zile tano za kisheria, na wala hujui nasikh na mansukh, hufai kujinasibisha na tasawufi yetu. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unawapata hao? Unawapata kule? Ndio maana unaona ugomvi umekuwa mkubwa, haushikiki.
Kubwa
Sasa nakaa na nyinyi hapa wanangu, nendeni mkalingania hilo. Hiyo ndio dawa ya watu wa swali letu la kwanza, watu wa tasawufu wanalingania nini?
tasawuf.
Kwa hiyo watu wa tasawufu wanalingania elimu kwanza, kisha kuitumia matendo. Tena sio una rashirashi tu mpaka ujue am na khas, mujmal na mufassal, nasikh na mansukh. Tumeelewana na zitu namna hizo hapo, unaendelea nazo kwamba nas nini maana yake unajua. Kwamba ujinga ujinga hapa. Mimi mtu wa tasawuf. Wayaqulu al-allamatu al-kabiru as-sayyid Ahmad ibn Abi Bakr ibn Sumaiti. Sawa eh? Chuma hicho eh? Na anasema al-allamatu al-kabir, mwanachuoni mkubwa, as-sayyid Ahmadu, bwana Ahmad ibn Abi Bakri, mtoto wa Abu Bakar, ibn Sumait, mtoto wa Sumait, Huyu ni nani? Walidul Habibi Umar ibn Sumait, baba wa kipenzi chetu Umar ibn Sumait. Huyu mzee umeona huyo? Mimi namweka katika simu yangu, umeona? Huyu ndo Umar ibn Na ukiingia hata ofisi zangu zote naweka picha ya Saidna Umar ibn hapo, mkiingia unaona nimeweka hapo hapo, nyumba zangu zote.
Smith. Smith. Yu.
Huyu ndo sasa nasema maneno baba yake huyu ndo nani? Said Ahmad ibn Abi Bakar, sawa? Baba yake huyu anaitwa Umar bin Ahmad bin Abdallah ibn Sumait.
Smith.
Umeelewa eh? Huyu watu wanauliza kwa nini wewe unaweka hii picha hapa simu zako zote? Mimi kila nikinunua simu naweka picha hii. Sijiweki mimi, namweka huyu hapa. Kesho kuta nikipata nafasi nikipenda nikifurahi nitawaambia maana yake. Mpaka nipende. Sasa fanya nifurahi nikuambie maana yake.
Mwenyezi Mungu ajalie apende. Semeni amin.
Umeelewa mpaka kwenye kwa nini yani mpaka siku nikipenda.
Mwenyezi Mungu ajalie apende.
Yani hivi hivi ya sijapenda sababu la tadhkuri sirra illa indama yahfadhu. Siri hapewi yoyote bwana. Mpaka hapa Nastafihimu al-kafa an sirri tiswali binuni la tadhkuri sirra illa inda man yahfadhu. Unaona? Wewe Darweshi kipara. Umeelewa? Darweshi alikuja alikuwa anataka nimuozeshe binti yangu, nikamwambia huna fiqh. Unajileta leta tu. Elimu kwanza.
Kwa ndo kaja kusoma
Kaja mwenyewe. Ndio sasa kaja kusoma. Sasa soma, ukijaza elimu nyingi wako wengi, mwingine wewe hapa anasoma. Naona mwenzio anasoma huyu. Sasa wewe mtu jahili eh? Soma sana Darwesh. Kaja kabisa mwenyewe ananitongoza nimuozeshe binti yangu. Darwesh bila elimu. Sawa jamani? Sasa Said Ahmad anasemaje naye? Wayaqulu al-allamatu al-kabiru as-sayyid Ahmad ibn Abi Bakar ibn Sumait. Huyu ni nani? Walidul Habibi Umara ibn Sumaitin. Sawa? Anasema hivi, wa amma tasawufu, na amma tasawuf alladhi, ambayo huwa hukmu imani, ndio ndio hukmu ya imani. Sawa. Fala yu'taddu bi sahibihi min duni fiqh, haihesabiwi kwa mwenyewe pasi na fiqh. Sawa sawa. Waqad bayyana ash-shari'u al-islama qabla al-ihsani, na imeweka wazi sheria Uislamu kabla ya ihsani, kama jaa fi hadithi Jibril alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril alayhi salam. Kwa hiyo faliyakuni taallumu kadhalika, na kuwe kujifundisha ni hivyo hivyo, kuwe kujifundisha ni manake ile hadithi ya ihsani imetanguliza Uislamu, imetanguliza sawa imeanza imani, Uislamu, ihsani, au imeanza ihsani kabla Uislamu?
Uislamu,
Basi na kujifundisha kuwe hivyo hivyo, unaanza kujifundisha Uislamu kisha ndio unaingia katika nini?
imani,
Ihsani. Unaingia katika ihsani. Sisi tumesema tasawuf ni ihsani, si ndio? Basi kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril, akhbirni anil imani, akamwambia imani kadha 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 kadha, wa akhbirni anil islam, Uislamu kadha kadha kadha, mwisho ndio wa akhbirni anil kadha kadha, mwisho lini kiyama.
ihsani.
Kuna mipango ya watasawufu ni hivyo hivyo, imani, Uislamu, ihsani. Lakini wasufi wetu wa sasa ni ihsani bighairi imani wal islam. Haya haiwezekani, mnatutukanisha. Sheikh Omar Bago, hiyo bago yako ina aini mwisho Omar Bago, ili tupate kuitia irabu sawa.
Naam.
Waqad bayyana ash-shari'u, tuanze wa amma tasawufu alladhi huwa hukmu al-imani, na amma tasawufu ambayo ndiyo hukumu ya imani sawa Fala yu'taddu bi sahibihi, hii ni ya'taddu, umeelewa Au yu'taddu hamza. Aya, haisabiwi basi Te ya mutawa sio? Haihesabiwi mwenyewe min duni fiqhin, pasi na fiqhi. Sawa eh? Waqad bayyana ash-shari'u al-islama qabla al-ihsani, na kwa hakika imebainisha sheria Uislamu kabla ya ihsani, kama jaa fi hadithi Jibrila alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril juu yake rehma na amani. Faliyakuni taallumu kadhalika, basi kuwe kujifundisha hivyo hivyo. Sawa eh? Mmeelewa hapo? Mmeeleweka vizuri eh? Anamaliza kwa kusema fahadha huwa mahdhu kalami sadati sufia, huu ndio utakatifu wa maneno wa mabwana wa kisufi. Fahadha huwa mahdhu kalami sadati sufia, basi huu ndio utakatifu wa maneno wa mabwana wa kisufi. Fahadha huwa mahdhu kalami sadati sufiyati, basi huu ndio utakasifu wa maneno ya mabwana wa kisufi. Yani hayana chenga maneno yao, maneno yao ni mahdhu, hayana mbambamba. Wanakuambia soma uwe msufi, soma uwe. Kwa hiyo ad-da'watu ila al-ilmi wal-amali, sawa eh? Ni nini? Ni kulingania elimu na matumizi, sawa. Wal-ilmu indahum muqaddamun, na elimu mbele zao ni yenye kutangulizwa. Elimu kwanza kisha amali, wakimaanisha kumbe ile amali ile ndo usufi wenyewe. Usufi wenyewe ni nini?
Amal.
Amali. Wale ambao wanawapiga vita watu wa usufi wayaelewe maneno yao, sio unakaa tu huko ukishavaa kanzu yako unaiona mwenyewe ndio inakupendeza. Msufi huyu msufi, maneno ya masufi wenyewe ndo haya hapa jamani, acheni kuwaonea. Na hapo nimeangalia kamera sasa hivi, na ikikate cha kipande abu ukirusha. Usufi ni kusoma kabla ya amali, na wewe usioupenda huo usufi yasikilize maneno yao. Tumeyataja hapa maneno ya Said Ali Al-Khawas, kabla yake tumesoma maneno ya Imam Ghazali, na baadaye tukasoma maneno ya Al-Habib Ahmad bin Sumait, babake Said Omar bin nini. Sasa usufi wao wanakwambia ni kusoma, kama ilivyokuja katika hadithi ya nani? Ya Jibril alayhi salam, al-Isa al-iman thumma al-islam thumma al-ihsan. Na wao wanakwenda kwa vidato hivyo hivyo. Wewe usiopenda usufi kautizame upendi usufi gani? Umeelewa mzee? Ushavaa kanzu yako mwenyewe imekupanda juu na soksi za kuning'inia, unatutesa tu, unatuudhi bwana, unatuonea bwana. Sisi hatutaki kuonewa kwa vitu vyetu wenyewe. Kwani una chuki gani ya usufi? Usufi ndio uwapo. Wewe mwenyewe unasema maneno hayo, kusoma usome, hujui chochote. Tembea na kanzu fupi tu, unatuudhi bwana. Lakini hii yote inaletwa na wasufi hao wasiojua haya nayo. Sawa eh? Mimi na maneno yangu, usitafute kuwekwa usipojiweka. Usitafute kuwekwa usipo huenda we mwenyewe umejiweka huko uonekane msufi una maana yote, kwa sababu usomi.
Weko jiweka
Msufi gani asoswali? Masufi wote wanaswali jamaa, sio kuswali tu, kuswali kama ninavyokuambia ni kiasi, kusikia adhana Allahu akbar Allahu akbar, funga kitabu, nenda kaswali kwanza, shamaliza unakuja kusoma. Japokuwa ipo kauli kwamba unaweza kutanguliza kusoma kwanza kabla ya nini, ya kuswali, lakini sio kwako wewe. Wewe bado. Umeona aini hiyo? Au unasema wewe bado, lakini ipo kauli hiyo.
bado
Mmenielewa vizuri eh? Sisi hapa tunalingania usufi wa kweli. Usufi wa kweli ni kumwabudu Mungu. Sawa sawa. Kivipi? Kwa kusoma. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama.
alulama.
Sawa? Kwa hiyo unasoma Sheikh Fadhili sawa sawa, tena unasoma vizuri kabisa kitu kitu. Na ukipata bahati umempata mwalimu kama hivi yupo anakupenda, muulize, umeelewa? Ukiondoka hapa miaka yako mitano, wewe umepanga kukaa na mimi miaka mingapi Idris? Hujapanga eh? Mia mia.
Kuna watu wamekaa hapa, mimi nitaka na Walidi miaka 4. Hii mwenzio mimi nimekaa miaka 24 kwa mashehe. Kingi umekaa hivi? Hilo pozi tu, siliogopi wala nini. Siliogopi, mimi nataka usome. Sawa eh? Mtu mmoja juzi ananiambia Walidi yule mwenzetu sana, nikamwambia katika nini baba? Eleza mimi mwenzenu wapi? Kwa sababu tunakaa wote Magomeni, nakubali. Hiyo hata sipingi. Walidi mwenzetu sana, nilisoma naye Uhuru Mchanganyiko, sipingi. Lakini waekee wazi, yule mwenzetu nilisoma naye. Yule mwenzetu na swali naye Kichangani. Yule mwenzetu kwa sababu yeye mrefu na mimi. Lakini kuna sehemu unipati. Ukitaka huko tufukuzane huko. Unasemaje? Sasa narudia tena, usufi ni kusoma. Hebu tuutangaze usufi wetu kwa kusoma. Tumeelewana? Mimi nawapenda sana, niseme wazi, nawapenda sana masufi wa Kenya na wa Yemen. Nawapenda sana. Nawapenda kwa sababu ni masufi lakini wana elimu. Sasa alitoka mtu mmoja kwenda kujipeleka huko, kwenda kushindana shindana huko. Mliona kilichomkuta eh? Mikojo mbwa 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 mbwa. Yalikuwa kakojoa yule kweli. Umeelewa vizuri eh? Sasa usufi ndo ule. Unajipendekeza kwa msufi, unakutana na vitu si vya kawaida, vitasa vingi sana vya usu, unaenda kutwalii tena kwenu. Sasa mimi nataka hapa nitengeze masufi wa hivyo. Sawa? Alafu tukikutana huko kwenye kaswida tunatimuana kweli kweli, lakini ukitugusa huko sio mchezo. Unajua kila kitu. Abdallah changamka bwana. Soma milango fulani hivi huko. Fungueni vitabu tunasoma sasa burda.
مولاي صل وسلم دائما ابدا خير الخلق كلهم.
Ipige mara tatu ya Maulaya eh?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mpe hiyo.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ndaona.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم، كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط في اللقم.
Furuha min badi'il haqqi bil Allahumma salli wa sallim alayhi.
مثل الغمامة أن صار سائرة تقيه حر وطيس للهجير حمي. أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم.
Min qablihi nisbatun mabruratul qasami.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وما حوى الغار من خير ومن كرم، وكل طرف من الكفار عنه عمي. فالصدق في الغار والصديق لم يرما، وهم يقولون ما بالغار من أرم.
Wa hum yaquluna ma bil ghari min
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي. وقاية الله أغنت عن مضاعفتي من الدروع وعن عال من الأطم.
wiqayatullahi an mudhaf wote
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم، ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم.
wala tamastu min yadihi
Allahumma salli wa sallim alayhi.
لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم، وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حي محتلم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
تبارك الله ما وحي بمكتسب، ولا نبي على غير بمتهم. كم أبرأت وصبا باللمس راحته، وأطلقت أربا من ربقة اللمام.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأحيت السنة الشهباء دعوته، حتى حكت غرة في الأعصر الدهم، بعرض جاد أو خلت البطاح بها، سيب من اليم أو سيل من العريم.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على خلق كلهم.
حبيبك خير الخلق Allahumma salli wa sallim alayhi.
مولا دعني ووصفي آيات له ظهرت، ظهور نار القرى ليلا على علمي، فالدر يزداد حسنا وهو منتظم، وليس ينقص قدرا غير منتظم.
اللهم صل وسلم.
فما تطاول آمال الآمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم، آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم.
قديمة اللهم صل وسلم.
لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم، دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تنم.
دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تنم. اللهم صل وسلم.
محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبغين من حكم، ما حوربت قط إلا عاد من حرب
لذي شقاق وما تبغين من ما حوربت قط أعدى الأعادي إليها ملقي السلام.
اللهم صل وسلم. ردت بلاغتها دعوى معارضها، رد الغيور يد الجاني عن الحرم، لها معان كموج البحر في مدد، وفوق جوهره في الحسن والقيام.
لها معان كموج البحر في مدده وفوق جوهره في الحسن والقيام. اللهم صل وسلم عليه.
فما تعد ولا تحصى عجائبها، ولا تسام على الإكثار بالسأم، قرت بها عين قاريها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي.
ولا تسام على قرت بها عين قاريها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي. اللهم
إن تتلها خيفة من حر نار لظى، أطفأت حر لظى من وردها الشبم، كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالأمم.
كأنها الحوض تبيض الوجوه من العصاة وقد جاءوه كالحمام. اللهم صل وسلم.
وكالصراط وكالميزان معدلة، فالقسط من غيرها في الناس لم يقم.
فالكست
لا تعجبا لحسود الراح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهيم.
لا تعجبا لحسود راح ينكر تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم.
اللهم صل وسلم. لا تعجبا لحسود الراح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم. قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سقم.
Sawa. وينكر الفم. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما ابدا على
حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه. Unaweka alama hapo tulipoishia leo, kesho ataanzia hapo na sawa. Huu mziki wetu wenyewe hatuachi, itakuwa kila siku tunaburudika, baada ya kusoma tunaburudika hivi. Sawa eh? Maanake tunapata hizo Allahumma salli wa sallim alayhi, hizo ndio nazozitaka hizo. Hizo nini? Allahumma salli wa sallim alayhi, hizo ndio nazi. Sababu kila ukipiga moja hiyo unapata thawabu 10, unafutiwa madhambi 10, unapanda daraja 10. Wewe hutaki, wewe uogopi? Uogopi? Kwa tunazimua na hizo. Tunasoma we, tunapata thawabu nyingi za kusoma, alafu tunazimua na hizo. Wewe uogopi? Kwa hiyo unaweka alama hapo. Pap. Sawa. Tusomeni Ikhlas tatu, tunawapelekea mashehe zetu na wazee wetu akiwemo shekhe wetu Sheikh Muhammad Ayubu na wazee wote hawa kitasawufu, wazee waliotuzaa kiumeni na kikeni na Waislamu wenzetu. Sawa eh? Nikupeni faida moja kubwa. Ukisema ile astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah lilmu'minina, unapata thawabu za watu wote waumini wa kike na wa kiume waliokufa. Wako wangapi? Wewe uogopi? Umeona? Kwa sisi tutakuwa tunasema hivi. Tunasoma zile kula Allahu tatu, alafu tunasoma hiyo mara tatu. Mara 10. Tufanye mara 10, kisha tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukishamaliza hapo tunasoma Alam Nashrah moja kwa ajili ya viongozi wetu na sisi wenyewe. Na vizuri leo ndo siku ya mfanano ya kuzaliwa Mama Samia. So birthday, tunamwombea Mungu, tunamwombea kwa sababu salamun alayya yauma wulitu wa yauma amutu wa yauma. Unajua ukiwa na vitu watu hawakukamati eh? Salamun alayya yauma wa yauma wa yauma. Na Yahya aliambiwaje? Salamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Sasa bado nini? Wewe uogopi? Unanichukulia poa, unikamati mimi kijinga jinga. Kwa hiyo leo tutaongeza wal asri, liilafi na kul a'udhu bil falaq baada ya nini? Ya alam nashrah. Tunampelekea Mama Samia. Tumeelewana eh? Na viongozi wenziwe wote wanaotunini. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. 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 Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad
wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad
wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi
wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa
sallat abdin qallat hilatuhu wa rasulullah wasilatuhu anta laha ila kulli karbin azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa
inna ma'al usri yusra,
inna ma'al usri yusra, fa
idha faragta fansab rabbika farghab.
wa ila Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr
innal insana lafi khusr amanu wa 'amilus salihati
illa alladhina wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi
Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
falyabudu Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika karamika ala ma qara'na min al-Qur'an al-azim. Allahumma dhalika thabi mithla thabi dhalika ila Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun ghafurur rahim. Allahumma fal bina bihim ajilan wa ajilan fi din wa dunya man talahum ahlu wa la tafal bina maulana man ahlu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ij'al fida ahla minan nar, Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar wa min adhabil qabr wa min ahwal qiyamah wajma'na iyyahum fi dari karamatik wa mustaqar rahmatika ma ibadika salihin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi
yanfa'una Rabbi faqina wa
ما للقطر. ربي وافقنا ووافقكم لما ترتضي قولا وفعلا وارزقي كل حلالا دائما وخلا أتقياء نحظى بالخير ونكفى. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وكرم الرضا منك وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل وانفر سرا وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء كتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح علما سري وأخفى مستجيب دعوات ربي فهمنا علوم رسول الله وعلل عنا المشكلات.